Mtoto ambaye anaangalia sana cartoon anaathirika katika ubongo wake, na hapa tunatengeneza mtoto ambaye hana uwezo kabisa wa kufikiri na mwenye maamuzi ya ajabu. Hapa kwanza ni mtoto ambaye hawezi kujichanganya na watoto wenzake au hana zile social skills, lakini si hivyo, anafanya maamuzi ya haraka sana, na hii inatokea kwa sababu mtoto anapoangalia sana screen au anapokaa sana kwenye screen muda mrefu, anapoteza ule ujuzi wa kuweza kuinteract au kushirikiana na watoto wenzake. Kwa hiyo anajikuta ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kuassociate na watoto wenzake. Vile vile hapo hapo mtoto huyu unakuta ni mtoto ambaye ni wale watoto ambao umemnyima kitu fulani anakasirika sana, anatupa vitu, anavunja vunja vitu. Kwa nini? Kwa sababu hana lugha rahisi sana au hana misamiati ya kutosha yeye kuweza kueleza zile hisia alizonazo.